Wale ambao tumewahamisha wapo tayari na orodha yao tunayo, na sasa zoezi ambalo linaendelea ni kupita na kukagua meza moja baada ya nyingine ili kuweza kuwatambua na kuwatoa nje ya soko, kwa sababu tayari sisi kama uongozi wa soko tumejenga na tufanye maboresho kulingana na ile idadi ambayo wafanyabiashara tulionao ndani ya soko. Kwa hiyo nawapa tu wito kwamba kuingia ndani ya soko kuna taratibu zake na wafuate utaratibu wa kuandika barua na kuomba nafasi. Kama nafasi ipo, basi watajibiwa kwa barua na kuelekezwa wafanye biashara katika eneo gani na aina gani ya biashara. Niwaambie wafanyabiashara wa soko la Mabibo watambue kwamba uongozi upo na upo unafanya kazi. Hakuna taratibu zozote ambazo zinaendelea au zitafanywa katika soko la Mabibo pasipokuwa uongozi unajua nini ambacho kinafanyaje kinafanyika. Taratibu zote za kuwahamisha wapo, lakini watambue kuwa kwa kipindi hichi kifupi cha maboresho lazima tukubali swala la kubanana na kupeana nafasi, kwa sababu kila mmoja yupo hapo katika kutafuta riziki. Kwa hiyo waliokuwa wanaendelea kupata riziki katika soko la Mabibo, hata katika kipindi hiki cha maboresho waendelee kubanana kwa mtindo huo uliopo, kwa sababu maboresho hayatafanyika tu upande wa mboga mboga, yatafanyika pia upande wa viazi, na wao katika kufanya maboresho upande wao vivyo hivyo tunaweza tukawahamishia wakaenda kukaa katika eneo la upande wa mboga mboga. Kwa hiyo katika hiki kipindi cha maboresho lazima wafanyabiashara tuwe wavumilivu na tuhimiliane na tupokeane, lakini maboresho yatakapokuwa yamepita, basi tutarudi katika utaratibu wetu ule ule wa siku zote ambao tumefanyaje, tumeuzoea. Lakini tunasisitiza kwamba tutaendelea kuwaondoa wale wote ambao wameingia kinyemela katika soko la Mabibo pasipo kufuata utaratibu uliopo. Kwa ujumla, mpaka sasa ndani ya soko la Mabibo tuna jumla ya wafanyabiashara au wadau ambao wanahusika na kuendesha shughuli zote za soko katika soko la Mabibo 4300. Jumla ya wadau wote na wafanyabiashara waliopo ndani ya soko la Mabibo, lakini tunategemea kuwa na zaidi ya hao. Kwa sababu gani? Ukiangalia mpangilio ambao uliopo kabla ya kufanyika maboresho utakuwa tofauti na mpangilio ambao utakuwepo baada ya kufanyika maboresho. Kwa hiyo tuna imani eneo dogo litabeba wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo tunatarajia kutoka 4300 lakini mpaka kufikia jumla ya wafanyabiashara 6000 kwa soko zima baada ya maboresho yote kukamilika. Katika maboresho yote lazima utakuwa na changamoto. Changamoto haziepukiki, zipo kwa ajili ya kuzikabili. Na hilo swala tayari tushawaelekeza na tushawaambia kwamba maboresho haya yapo yanafanyika, lazima tupeane nafasi. Kwa hiyo hiyo nafasi ndogo iliyopo lazima tufanyaje? Tubanane. Na wale watakaofanya biashara nje tuliwaahidi kabisa kwamba wataendelea, ulinzi tutauimarisha na zinafanyika patrol za muda wote. Tuna askari wetu manispaa, lakini kwa kushirikiana na ulinzi shirikishi muda wote inafanyika patrol upande wa nje. Kwa hiyo usalama kwa asilimia kubwa upo na unaendelea kuimarishwa, si tu kushirikiana na ulinzi shirikishi pamoja na askari wa manispaa, lakini pia kuna askari wa kituo cha urafiki wameendelea kupiga patrol muda wote katika eneo hili la soko. Kwa hiyo niwahakikishie tu wafanyabiashara kwamba swala la ulinzi lipo na hiyo changamoto tumeshaiona na ulinzi umeimarishwa. Kwa hiyo wafanye biashara wakijiamini kabisa kwamba serikali ipo na inaangalia kwa macho yote.